Karibu sana mdau wa soka, kama ndio mara ya kwanza unatembelea kwenye YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na habari nyingi mbalimbali za kimichezo zinazojiri kote ulimwenguni. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Leo kuna michezo miwili ambayo inaendelea ya ligi kuu ya nchini Uganda, na michezo hiyo inachezeka majira haya. Mchezo wa kwanza ni wa Wakiso Giants dhidi ya URA Sports Club, ambapo saizi Wakiso Giants wao wamepata goli moja, goli ambalo lilipatikana dakika ya 53 kutoka kwa Ogik, ambapo aliweza kuwapatia Wakiso Giants goli la kwanza, na goli hilo bado lipo mpaka kipindi hiki cha pili ambapo mchezo huu bado unaendelea katika michuano hii ya ligi kuu ya nchini Uganda. Ukija ukiangalia katika msimamo wa ligi, Wakiso Giants wako nafasi ya 3 na hawa URA Sports Club wako nafasi ya 7. Pia katika mchezo wa leo kadi kwa URA zipo kadi mbili za njano, kadi ambayo amepatiwa Muliki dakika 17 na Senjobe E ambaye amepata dakika 23 amepata kadi ya njano, na huku Matsiko G dakika 35 kutoka kwa Wakiso Giants naye alipata kadi ya njano katika kipindi cha kwanza. Mchezo ni wa moto kweli kweli. Goli ambalo lilipatikana dakika ya 43 kutoka kwa Ogik ndilo goli ambalo anaendelea kuongoza nalo Wakiso Giants. Pia msimamo wa ligi ulivyo, hawa URA Sports Club wao wana mechi 6 wakiwa na alama 6 na hawa Wakiso Giants wakiwa na mechi 5 wakiwa na alama 10. Huu ni mchezo wa ligi kuu ya nchini Uganda. Acha maoni yako hapo chini. Pia nikukumbushe tu endelea kubaki nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Hii ni Mwamba 5.